Radhi mtazamaji kwa mkanganyiko huo, lakini karibu sasa kwenye taarifa kamili. Hospitali ya Shalom iliyoko Athi River, kaunti ya Machakos kwa sasa haitawaruhusu wagonjwa wengine kutoka nje kufuatia kuenea kwa virusi vya korona hospitalini humo. Gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua amesema uamuzi huo uliafikiwa hapo jana jioni baada ya kufanya mashauriano na baraza la wataalamu wa afya pamoja na mkurugenzi mkuu wa afya. Inasemekana mgonjwa mmoja amefariki katika hospitali hiyo baada ya kuambukizwa virusi vya korona. Kulingana na Mutua, mfanyakazi mmoja wa kituo hicho pia amepatikana na virusi hivyo. Kwa sasa hospitali ya Shalom itakuwa kituo cha karantini, huku wagonjwa wote walioko katika hospitali hiyo wakiwekwa kwenye karantini ya lazima ili wapimwe kubaini iwapo wameambukizwa korona au la. Na watu wengine 278 wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona nchini baada ya sampuli 4074 kupimwa katika muda wa saa 24 na kufikisha jumla ya maambukizi hadi visa 5811 nchini. Aidha, watu wengine wanne wameangamia kutokana na makali ya korona. Kaunti ya Nairobi inaongoza kwa maambukizi.
Nzoia, 2 cases, all of them in Kwanza, whereas in Siaya we have 1 case in Gem. In Taita Taveta, the case is in Voi, in Kwale, in Matuga, Kisumu, in Kisumu Central, and in Makueni, the case is in Kilome. In Meru, we have 1 case in Igembe South, and in Vihiga, we have the case in Vihiga Town. Today, we are happy to report that we've discharged 31 patients from various hospitals, bringing to total 1,936, the total number who've recovered so far, and we continue to salute our healthcare workers for this commendable work. Unfortunately, we've lost another 4 patients to the disease, bringing our total fatalities to 141, and our sincere and heartfelt condolences go to the family and friends of the departed. On a related matter, we have noted with a lot of concern incidences of COVID-19 infections have arisen, and particularly due to cross-infection in healthcare facilities. And this is a matter that the ministry has taken seriously, and we would want to appeal to all hospitals, public and private, to be extremely careful to ensure that they put in place measures that reduce the possibility of cross-infection. The ministry reminds each and every partner that we shall continue to work together to ensure that regulations are adhered to when it comes to preventing cross-infection at the hospital level. And in conclusion, we'd like to again appreciate our healthcare workers for their COVID-19 participation and response in the country, and we continue to prioritize their protection and to support them. We thank you.
Shalom and what has happened to Shalom, whether it's going to happen to every other health facility. Let me reiterate here that Shalom Hospital is not closed. Shalom is still operational. It still has 125 patients in there. In fact, there is one we are following up closely. And we are doing testing of the staff that are there just to know the extent of the disease within the facility. Treatment is ongoing, but they are not taking in any other inpatients or outpatients until they establish what is happening. So it has not been converted into a quarantine facility, as you may have suggested. But for now, those who are in there are quarantined, just as the word quarantine means, until we establish that there are no infection. The healthcare workers who are there, we are trying to ensure that they are rotated because they cannot continue working. And we are working on a modality where fresh group of staff can go in with the proper fitting of PPE, and we have made sure that the adequate PPE has been available at the hospital. So they will be rotated, and those who are in will be moved into safe quarantine, either at home based on the assessment of the home background that is being done currently, or in a facility, and we are in discussion with the hospital management to see how best we are going to quarantine the healthcare workers in that facility.
So it will not happen to any other hospital that you get a case, then you close down the hospital. No, it will be on a case-by-case basis based on the level of the infection that is going to be identified. Moving forward then, it is important for the general public to note and that not every other hospital is a COVID facility. And the government in the coming week, through the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, is going to be gazetting the list of facilities that have been inspected and certified as fit for COVID management.
Na uzinduzi wa soko la Gongoni huko Magarini, kaunti ya Kilifi ulikuwa karibu kusimamishwa na gavana wa kaunti hiyo Amason Kingi baada ya wenyeji kukongamana kinyume na agizo la Wizara ya Afya la kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Kingi alishangazwa na halaiki hiyo ya watu ambao walikuwa wanatangamana huku wengi wakiwa hata hawajavalia maski. Gavana huyo alilazimika kuwaamuru wote ambao hawakuwa wamevalia barakoa waondoke mahala hapo wasije wakajipata hatarini. Kwa sasa kaunti ya Kilifi ina visa 54 vya wagonjwa wa korona.
Hawana. Tulieni tu, tulieni pole pole. Yule ambaye hana atapewa barakoa hizo hapo.
Si kwamba sitaki kuwaona, lakini ni kwa sababu najali afya yenu. Kanuni ya kwanza ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa korona ni kutotangamana na wenzako. Saa hii ukiangalia kuanzia ile pembe ya soko mpaka kwa mwisho, vile tumekaa ni kama hakuna korona. Hii ni hatari kubwa. Hii ni hatari kubwa ndugu zanguni. Ndio maana nilipoingia hapa nikasema kwamba ikiwa huwezi kukaa mbali na mwenzako, heri urudi nyumbani. Si kwamba sina haja nawe. Mimi ingekuwa si korona, hiki kiwanja hangingetosha hiki, ningekijaza hiki. Manake Gongoni mzima tungealika ikaja hapa. Lakini kwa sababu ya korona, tafadhali wananchi, naomba munisamehe. Nikisema sitaki halaiki ya watu, si kwa sababu sina haja nanyi, ni kwa sababu najali maisha yenu.
Kwingineko, zaidi ya wafanyabiashara 500 katika soko la Kasarani mjini Busia hawana mahali pa kufanyia biashara baada ya vibanda vyao kubomolewa na serikali ya kaunti.
Ni mahangaiko ya wafanyabiashara katika soko la Kasarani mjini Busia. Kwa sasa hawajui wataelekea wapi, kwani vibanda vyao tayari vimebomolewa.
Tulikuwa hapa na mahoteli, mafundi. Sahii sasa kuna penye tunaenda, tuko tu yani tumesimama tu hivi, hakuna penye tunaweza fanya. Ukienda hata kutafuta varanda mahali wanakuambia pesa yenye hata huwezi toa.
Wachuuzi hao zaidi ya 500 wanasema juhudi zao za kupata ilani ya mahakama ili kusimamisha ubomozi huo hazikufaulu.
Sisi tumekuwa na court order ya kutoka kwa tribunal ambayo ilipeanwa mwezi wa pili mwaka jana kusimamisha kila kitu, lakini wakuu wa polisi walikataa kabisa kusikiza na kufuata, na tayari wako na hiyo order na hata mawakili wa wahusika wako nayo.
Sisi tumeathirika hapa sana tukifanya hii kesi ya hapa mahali, lakini hapa mahali tumepata kwamba hapa ni county government yenyewe ambayo ililisi wale malandlords ambao tulikuwa nayo, iliyopatia allotment letter ya kumiliki mahali hapa, ambapo hata kama ni kubomolewa wangefuata mikakati ya kubomoa hapa, sio kutumia raia ambao sisi tunawajua ambao hatuwezi kuwafikia. Wana cooperate na polisi, wanashirikiana na polisi.
Wanadai maafisa wa kaunti waliendeleza ubomoaji huo bila kuwapa ilani.
Vile tulishangaa hizo vitu, askari walikuja wakasimamia magaidi, wakapiga hizo vitu zote na wakachukua milango, watu waliokoa vitu zao zingine. Lakini mtu kama mimi ambaye sikuja usiku huo, sikupata chochote.
Hizo vitu zote ambazo zilichukuliwa, kuna watu wako nayo mpaka saa hizi wako nayo, lakini wameshirikiana na polisi kusizi hizo vitu, ambapo saa hizi tukizihitaji tunaambiwa twende tununue.
Na jambo sasa lile linasikitisha zaidi ni kwamba Hizi nyumba ziko na allotment letters kutoka kwa county government, ambapo hata leseni za mwaka jana watu wako nazo, zile risiti za kulipa ground rates ziko, hata wengine wamelipa mwaka huu, lakini county government imeruhusu wanyakuzi binafsi. Wanaofukuza watu hapa ni wale watu mang'aa ambao wanataka kung'ang'ania tu kila sehemu wanayoona wananchi wakiweza kukulia waweze kunyakua.
Ingawa wanadai bidhaa zao nyingi ziliibiwa wakati wa operesheni hiyo, wanapendekeza wapewe ardhi nyingine ili waendeleze biashara zao upya.
Kufikia saizi hatujaona mwakilishi wowote wa county government ambaye amekuja mahali hapa hata kuja kutufariji tu poleni, sababu tumekuwa tukilipa kodi kama Wakenya wengine.
Kama wakati huu tunaambiwa ati ni wakati wa corona, hata watu wenye hawako kazi wanafaa wasaidiwe. Sisi ambao tulikuwa tunajitafutia tumevunjiwa biashara zetu, na ilihali hatusaidiwi na chakula. Sasa tuko hatuna kazi, watu wengi sasa wanatembea hawana chakula. Tunaomba hata serikali kuu iingilie jambo hili ili tuweze kujua tutaelekea namna gani.
Agnes Gakunga, KTN News.
Naam, bila shaka ni swala ambalo limekuwa tete, wengi wakiuliza ni kwa nini ubomozi wa aina hii uendelee nchini wakati ambapo wengi wanapambana na jitu la virusi vya korona. Lakini tukisonga mbele ni kwamba shirika la wanaskauti nchini limeanzisha kampeni ya kusambaza barakoa, vyeuzi na matanki ya maji kwenye mitaa ya mabanda. Wakizungumza wakati wakizindua kampeni hiyo, viongozi wa shirika hilo wamesema zaidi ya familia 2,000 zitapokea bidhaa hizo ili kukumbana na janga la korona.
Our responsibility, responsibility of every other Kenyan, personal and collective responsibility to fight, to work together so that this disease is defeated. The numbers keep rising. We have restrictions here and there, and it is something that we have to live with. We have had organizations, big organizations that have given out funds, support of all kinds, so that we are able to defeat the coronavirus.
This is not charity. This is not donation. This is who we are as Scouts. This is exactly when we talk about creating a better world, when you talk about empowering young people to be responsible citizens, for them to be empowered and for them to be responsible citizens, they must first and foremost be healthy and understand and appreciate the environment. So we are happy to continue. And I'm also happy to report that countrywide we are resuming gradually some bit of our operations, but still confining ourselves to the protocols and the measures that have been provided by the Ministry. I'm sure you're aware that the Ministry of Trade and Industrialization published some protocols last week on how exactly some of the operations should be carried on in case we want to resume.
Biashara ya pombe haramu inaonekana kuendelezwa kwenye mpaka wa maeneo bunge ya Juja na Gatundu, kaunti ya Kiambu. Zaidi ya lita 4,000 za chang'aa na kang'ara zilinaswa na maafisa wa polisi katika vijiji vya Magutha na Gathage. Watu watatu walikamatwa na wanatarajiwa kufikishwa kotini mnamo siku ya Jumatatu. Kulingana na naibu kamishna wa Gatundu Kusini Stanley Kamande, vijiji vilivyoathiriwa zaidi na biashara ya pombe haramu ni Kimunyu, Wamuguthuko, Gathage na Kiamwangi.
Kwanza ile ina boil vizuri ile, wacha ni
Today being the World Day when the UN commemorates the IDADA, or the World International Day Against Drugs and Drugs Trafficking, for us is a very good day because out of these collaborative efforts, we have managed to nab this illegal manufacturer who has been supplying this alcohol in the larger part of Gatundu, Gatundu South, and maybe part of Ruiru and Juja. So this for us is a big, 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 big exercise, and we are happy that members of public are now owning up.
Tumetoka huko Gatundu South jana usiku, tukakuja huko kung'ang'ana kutafutana na wale wanapika chang'aa, tukitumia ujumbe ambao tumepewa na raia Kupitia nambari ya Mulika Uhalifu 988. Na leo tumeweza kupata hii jiko ya chang'aa. Tumepata chang'aa yenye imetayarishwa tayari nyingi sana, mitungi zaidi ya 50. Hii ni chang'aa worth takriban shilingi nusu milioni, ni about 420 liters. Na tunasema ni asante sana kwa maofisa wetu wa usalama, wa police officers wamefanya kazi mzuri, hawajalala leo usiku, walifika hapa jana jioni, wameng'ang'ana kutime mpaka asubuhi ili waweze kukamata hii watu in the act.
Kwingineko, zaidi ya familia 100 kutoka mitaa ya mabanda ya Kawangware, Mathare na Kibra zimepokea chakula cha msaada pamoja na bidhaa zingine za kimsingi kutoka kwa mashirika tofauti ya kutetea haki za binadamu. Kwa sasa Wakenya wengi hususan wa mapato ya chini wanataabika kutokana na kuongezeka kwa gharama ya maisha wakati huu wa janga la korona.
We are gathered here to share with our brothers and sisters the information about COVID-19, as Fatima is a medical person, and also to share the goodness of God to us with the less fortunate, because we know COVID-19 has beaten every family economically, and some go hungry without food. So today, apart from distributing hand sanitizers and hand washing soap, we have also distributed foodstuffs, and we have not even forgotten to put sanitary napkins, because we know there are issues in the home.
We have other distribution going on in Kibra that we are targeting 500 households, and also we have another challenge that COVID-19 brought to us, like sanitary pads. The young girls who used to get pads from the government school, nowadays they are not receiving. So things are tough. We need to come together as a human being. We need to reach our fellow human being, whatever that we can.
Maisha ni bei kali kwa sababu ya COVID, lakini naamini wakati tunaombea kwa Baba yetu Mungu Mwenyezi, Baba yetu atatusaidie ili tunaweza kushinda yote. Kwa hiyo naomba kwanza tunajaribu kama na mikono na kuvaa mask na kufanya sanitizer vizuri, ili wakati tunafanya hivyo siku moja, kwa kweli Mungu anatulinda, Mungu atatusaidia.
We have been undertaking the same program in Nairobi slums areas, Eastleigh, Majengo, Kawangware, Kiamaiko. We have taken the same to other counties, Marsabit, Mandera, Wajir, and Samburu.
Na huku wanafunzi wakisalia nyumbani kote nchini kutokana na makali ya korona, shirika moja katika kaunti ya Kajiado linalojulikana kama Ilara Matak linajizatiti kuhakikisha wanafunzi wa eneo hilo wanaendeleza masomo yao kupitia mtandao. Kulingana na mkurugenzi wa shirika hilo Agnes Leina, hatua hii itawasaidia wanafunzi wengi kujiepusha na mienendo mibovu ambayo inaweza kuathiri pakubwa elimu yao. Mwalimu Peter Wanjala ameunga mkono hatua hiyo akisema itawezesha walimu wengi kuwafikia wanafunzi wao.
Masai pia wanahitaji kuwa kama wale wengine. Kwa hivyo naweza kuwashukuru ni kwanza Laramat kwa kuweza kuwa
Down by listening. You can learn visually and the teacher can appear.
Alafu Sara Sineta jitayarishe. Sara Sineta.
Na ningependa kuwashukuru kwa njia ya kipekee kwa sababu ni shirika ambalo kweli lipo kwa sababu ya kusaidia community, kwa sababu walichukua hiyo initiative na wakaniwekea WhatsApp, I mean, Wi-Fi kwa nyumba, wakanipatia laptop, wakanipatia ile kamera ya kuniwezesha kupatiana masomo kwa njia ya kimtandao. Ni jambo ambalo ninashukuru sana. Na ikiwa pengine mashirika mengine yatafuata mkondo huu, basi ninaamini ya kwamba nchi yetu ya Kenya itafaidika pakubwa sana.
When we were there in school, hatukuwa tunasoma. We thank so much Laramat for helping us. Wametusaidia sana. Saizi at least tunaweza soma kama wengine wenye wako huko Nairobi, na tunawashukuru sana, Mungu awabariki. Kabla tupate hizi simu, hatukuwa na matumaini yoyote, kwa sababu kama huko hatukuwa na TV, hatukuwa na kitu. Sasa tulikuwa tu tunatarajia tu shule zifunguliwe, tulikuwa tunaomba shule zifunguliwe ndio tuweze at least pia sisi kusoma, tuweze kusoma tukingojanga KCPE.
Na kwenye masuala ya dini sasa ni kwamba jopo kazi la viongozi wa kidini ambalo liliteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta kuunda mikakati ya kufunguliwa kwa maeneo ya ibada limesema kwamba litawasilisha mapendekezo yake wiki ijayo. Kulingana na mwenyekiti wa jopo hili, Kasisi Anthony Muheria, jopo hilo litazuru maeneo 10 humu nchini na kuchukua maoni ya viongozi wa kidini kabla ya kutoa mapendekezo.
Kamati inaendelea kufanya kazi tukingoja labda wiki ijayo tutaweza kumaliza na kuweza kupatiana draft ya hizi guidelines. Papo hapo twaomba Wakenya wawe na uvumilivu kwa wakati huu. Sisi sote tunatamani tufike mahala ambapo tutaweza kufungua makanisa kipolepole, yani kwa taratibu, sio mara moja, na tukiona jinsi hiyo itawezekana, twaomba tuwe na uvumilivu na tujue kuwa jambo kuu lile litafanya kuwezekana kwa kufungua makanisa ama ibada ya watu wengi. Tutaongozwa na vile sisi tutafuatilia yale tumeelezwa na idara ya afya na yale ambayo tumeulizwa, kila mtu binafsi awe mchungaji wa ndugu na dada yake, ili tukishafuatilia kwa njia kamilifu itawezekana kweli kuweza kufungua mahala pa maombi na kuendelea kama vile tumetamani sana.
Kwingineko, shirika la kuhifadhi mazingira NEMA linalaumu kampuni moja ya kutengeneza vileo kwa uharibifu wa mto Athi. Kwenye kesi iliyowasilishwa katika mahakama ya mazingira, NEMA inadai uharibifu huo umesababisha hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 1.
The strategic environment assessment is a policy that has to be put in place by authorities, including counties. Just confirm that. Please also confirm that this policy called SIA can only work if supported by legislation. Do you have MCA 2015 with you, Mr. Lagwen? I want you to refer to section 57A, uppercase A, 2A. Do you have the act?
Yes.
Please read to the tribunal paragraph 57, uppercase A, 2, small a.
One is that NEMA has to get the comments from the lead agencies. That's number one. NEMA has to get the comments from those that are within the project site and they are opposed to the project, the reasons why they are opposed. And then what NEMA does is that once it receives that information, because this is public participation, this public participation, from my experience, it might not have taken place. We have had issues where experts sit down and they generate comments on behalf of those who are opposed to the project. And once they generate that, it's upon now NEMA to do diligence depending on the comments they receive during the advertisement of the report.
Na wiki moja tu baada ya KTN News kuangazia taarifa ya uongozi wa kutiliwa shaka katika halmashauri za humu nchini, bodi inayosimamia pesa za maji kwa kaunti hitaji imemtuma afisa mkuu mtendaji Ishmael Shaie likizoni na kaimu afisa mkuu mtendaji Willis Okello kuchukua nafasi yake. Usimamizi wa sasa unasema hatua hiyo imechukuliwa kuokoa hadhi ya bodi machoni mwa umma.
To ensure that we have robust succession planning and transition so that our partners do not see gaps that are not supposed to be there. So we sat as a board on 23rd of this month, and we settled and appointed an acting CEO to replace Mr. Ismail Fahim Shaye, whom we gave a letter to proceed on terminal leave.
Kwa kweli kulikuwa na mabadiliko ambayo ilifanyika hapo awali, Na ile mabadiliko kufanyika sio ati kupenda kwa mtu yoyote kufanyiwa ama kuonea mtu yoyote. Ile mabadiliko ilifanywa kufuatana.